Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu anatafutwa, lakini yupo salama. Mungu anaendelea kumtengeneza, Mungu anaendelea kumfinyanga. Sasa basi, kanisa tunatakiwa tuwe na umoja na ushirikiano, upendo, kuchukuliana mizigo kwa upendo. Haleluya! Yaani nikupe mfano tu, katika mwili wako, just imagine kuna mtu anataka kukata kidole, kukata mguu au kukata kiungo chochote. Ni jinsi gani utapambana ufanye juu chini upate kuwa salama? Utatafuta kwa namna yoyote hiyo kazi isifanyike. Haleluya. Kwa hiyo kama unaweza kufanya hivyo kwa ajili ya mwili wako, unaweza kufanya hivyo kwa sababu unajua kabisa kikatika kiungo kimoja kikitoka, hautabaki salama. Mtumishi wa Mungu ni kiungo. Wengi wanasema kwamba tumeomba, tumefikisha ujumbe, tumepewa ujumbe, lakini kuna kitu kilikuwa kinakosekana, upendo. Yaani mtu atapewa ujumbe, lakini ujumbe anavyoupeleka hauna upendo. Unapewa jukumu la kumwombea mtumishi, lakini huna upendo. Ukitaka kujua, angalia. Unatoka kumwombea, lakini ukisikia habari za huyo mtumishi unasema kwa nini anafanya hivi na hivi? Yaani unaongea zifu, yani una chuki naye. Wewe mwenyewe ukijiangalia, kuna kipindi kabisa ulikuwa unajua hiki kitu ni dhambi, lakini unaendelea kufanya kabisa. Unajua kabisa hiki kitu kinamchukiza Mungu na umeshaonywa, lakini unaendelea kukitenda. Lakini kwa rehema za Mungu, wapo watu walikuwa wanakuombea. Usisahau matendo makuu ya Mungu aliyokufanyia. Yaani anakufanyia hivyo, yupo ambaye anapitia kama hivyo, kama anavyopitia mtumishi, ili na wewe ukumbuke kwamba hata mimi kuna kipindi nilikuwa ninaonywa niache kitu fulani, nisifanye hiki, ni kinyume na maandiko, Mungu hapendi, lakini nilikuwa ninafanya. Lakini Mungu akanirehemu kupitia maombi ya watu fulani waliokuwa wanajitoa kwa jasho lao, walikuwa wanajitoa muda wao, walikuwa wanajitoa kwa kuugua. Sasa unakuta maombi yako saa nyingine yanazuiliwa, hayaingii, hayaenei au hayapati kibali. Kwa sababu gani? Huku moyoni kuna kitu umembeba mtumishi. Kumbuka mtumishi wa Mungu ana watu wengi, ana vita kali, sio kama vita yako wewe muumini. Wewe unasema mimi nimeshaomba. Umeomba, Mungu akiangalia ile bakuli, akiangalia kile kikombe kiko robo, utakuja kudaiwa. Yaani it's not easy. Ndio maana wanavyosema kidole kikikatika, wewe unabidi ujichunguze kwamba hapa kuna shida. Utakuja kuulizwa kwamba huyu nilimpa jukumu la kuombea, lakini mbona maombi hayajaenea? Mungu akaja akanifundisha jambo. Unaposikia kiungo kikipata shida, wewe naye unabidi ujiulize vizuri, usijione uko salama. Yamkini wewe ni sababu ya yeye kutokukaa vizuri. Unaomba huku unaenda kumsema, unaomba huku unaenda kumsengenya. Sasa hivyo vitu havitakiwi.